Yeye hahusiki, lakini utakaposimama ndio utakapoamini maneno yangu.
Anachokisema Kizibo ni sahihi. Yeye anaamini kuwa Mama Karobo ndiye aliyemloga Baba Karobo hadi akawa kilema. Sasa je, wamtumie Mama Karobo aweze kumpa dawa Baba Karobo? Na je, atakubali kuweza kumpatia dawa au itakuwaje? Basi na imani kubwa unatamani kuweza kujua au kufahamu zaidi ni kipi kitakachoendelea. Basi moja kwa moja niweze kualika katika uchambuzi mfupi tuweze kutazama na pia niweze kukufahamisha juu ya yale ambayo yanakwenda kutokea, ni kipi, ni lipi ambalo linakwenda kutokea. Basi moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha kwanza, hakikisha kama ni mara yako kwanza unafika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kutunga mkono, hasa kwa kubonyeza neno subscribe, alafu kisha kubonyeza alama kengele ili kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukipata updates mapema zaidi. Tukianza moja kwa moja katika uchambuzi, kama unavyofahamu yote ambayo Kizibo ambaye ni wifi yake, ambapo tunafahamu kabisa Baba Karobo ni kakake na Kizibo. Kwa hivyo basi kama kakake Kizibo amemuoa Mama Karobo ambaye ni Sonia, basi moja kwa moja ni wifi yake. Na unajua kabisa jinsi ambavyo mawifi hawa huwa wanagombana, waga inatokea mambo ambayo ni hatari zaidi. Kwa hivyo kinachotokea moja kwa moja hapo ni vurugu. Vurugu ndilo ambalo linakwenda kutokea, ambapo baada ya vurugu hilo kutakuwa hakuna amani tena. Mmoja ataamua kuondoka na kurudi nyumbani kwake, atamkasirisha mwenzake, kwa sababu kama unavyofahamu Mama Karobo siku zote amekuwa ni mtu ambaye mwenye dharau sana na kiburi tangu siku zote. Na imani kubwa huenda wewe ni miongoni mwa watu hufurahii kabisa na yale yote ambayo anamfanyia Baba Karobo. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hawafurahii kabisa. Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, uweze kuzungumzia kwa upande wako wewe. Je, mwanamke huyu ambaye ni Sonia ambaye ni Mama Karobo, je, ni mwanamke wa aina gani? Na huyu jinsi gani ya kuishi naye, au kipi ambacho unamshauri Baba Karobo walau aweze kufanya ili kusudi kuweza kuhakikisha anaishi na huyu mwanamke kwa namna au kwa jinsi ambavyo huyu mwanamke yeye ameanzisha. Kwa hivyo naomba uweze kujuza hapo kwenye comment, dondosha maoni yako hapo chini uweze kutuambia kwa upande wako wewe ni kipi ambacho unakifikiria au unakitafakari kwamba kinawezekana au kifanyike kwa ajili ya kuweza kuhakikisha hili swala linakamilika vizuri vizuri. Basi naomba uweze kunijuza kwenye comment, lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini wakati huo tukirejea ni kwamba mambo mengine yapo kweli kweli, hasa tukio zima ambalo linakwenda kufuata katika episode ijayo ni tukio la Mr. Raha. Saa mapema kabisa tuliweza kuona akimfuatilia moja kwa moja mke wake ambaye ni Lemi. Naweza nikasema ni mke wake au ni mpenzi wake ambao wanatarajia kuweza kufunga ndoa, lakini kwa sasa hivi haelewi kwa sababu tayari kashtuka, kashagundua kwamba anachezewa mchezo. Katika hatua inayofuata ni kwamba atakwenda kuwakuta sasa rasmi kuwafuma Lemi pamoja na Kizito, ambapo atakapokutana watakuwa wanabishana na wanazungumza vitu ambavyo kiuhalisia atagundua hapa au yote na yote, sababu nzima ni hii hapa. Kwa hivyo atakuwa ameshajua kila kitu kinachoendelea. Ndio maana kwa sasa hivi kitu anachokifanya anajaribu kufuatilia marafiki yake wa karibu, na amegundua kwamba rafiki wake mkubwa kabisa ambaye huenda anafahamu vitu vingi ni Kisuzio. Kama mnafahamu pia Kisuzio aliweza kumpigia simu Lemi, alimpigia simu Kisuzio wakaongea waweze kukutana. Sasa ule wakati ambao katika hii episode tumeweza kumuona Kisuzio anatoka ni wakati ambapo alikuwa anaelekea kwa Lemi kama walivyoahidiana waweze kukutana. Sasa kinachokwenda kutokea, Lasa anaamua afuatilie mwanzo hadi mwisho. Baada ya kufuatilia aweze kusikilia kwanza, asiweze kusikiliza kwanza ni kitu gani ambacho Kisuzio pamoja na Lemi wanakwenda kujadili. Kwa hivyo atasikilizia nyuma akiwa nje ya nyumba kuweza kusikiliza wanachozungumza. Mwisho wa siku ataupata ukweli wote wote. Ushauri wote atakaoshauriwa na Kisuzio, basi ataona jinsi gani ambapo atakachokifanya ni kusudi kuweza kuwafumania, itakapopelekea aweze kuwafumania kati ya Lemi pamoja na Kizito. Basi hilo ndilo tukio ambalo suni tunakwenda kuliona katika hatua inayofuata. Moja kati ya matukio mengi kabisa ambapo pia nimepanga niweze kufahamisha zaidi ni pamoja na tukio zima la upande wa kule kwa kina Nasla. Kama unavyojua hali halisi ulivyoiona iliweza kutamatika namna ile. Rufa akakasirika. Kiuhalisia ni kwamba Kwa jinsi ambavyo ukaribu na nini, kwa jinsi ambavyo alisikiliza pia, kwa mujibu wa jinsi ambavyo ukijaribu kufikiria, kutathmini, kusikiliza jinsi ambavyo Fasheni alikuwa akimwagia sifa, halafu Nasra mwenyewe anamwambia kwamba hivi vitu sivipati kwa Fasheni. Kwa hivyo kitu kama hicho moja kwa moja kimeweza kusababisha au kufanya moja kwa moja huyu ambaye ni moja kwa moja ambaye ni huyu ambaye ni kama unafahamu ni Rufa aweze kuona hapa hawa watu wananichezea akili, kuna kitu ambacho wanakifanya au kuna vitu ambavyo vinaendelea, hivyo basi wanaamua tu kuvunga ili kusudi tu iwe namna fulani. Kwa hivyo ndicho kitu ambacho kwa upande wake yeye anakiona, ndio maana aliweza kukasirika namna ile, kwa sababu aliweza kuona ukaribu na nini, na pia aliweza kumueleza kwamba Rufa ni mtu fulani na mtu fulani na Nasra wapo kwenye mahusiano. Je, kwa wakati huu, lakini kuna kitu alichomwambia na kumchana waziwazi ambacho huenda kitamuuma sana, ambaye ni Fasheni. Atajiuliza tena kwamba je, kwa mfano Rufa kwa sasa hivi hapa ameamua kuanzisha bato, yani ugomvi, challenge ya ugomvi, ambapo je, hasa ikitokea kama akaenda kumwambia yule mwanamke wake ambaye ni Kizibo kwamba amemkuta Rufa, amemkuta Fasheni akitoa pesa, hii itakuwaje? Kwa hivyo moja kati ya kitu ambacho kitamwazisha sana huyo ambaye ni Fasheni ni moja kati ya kitu kama hiki. Kwa hivyo kupitia haya yote basi moja kwa moja yanakwenda kutengeneza kitu ambacho ni challenge kubwa sana, ambapo wakati mgumu anaopata anakuwa ni huyu ambaye ni Nasra. Kumbuka Nasra alianza na Fasheni kuwa na mahusiano naye na ukaribu. Mwisho wa siku baada ya kuwa na Fasheni ndipo ikatokea sasa hiyo swala la Rufa kuweza kumfurahisha, kitu ambacho kiliweza kumfanya aweze kumpenda. Lakini pia bila kusahau ni kwamba moja kitu ambacho kimeweza kufanya sasa pia ukaribu uwepo, lakini bila kusahau kwamba Rufa ni miongoni mwa watu ambao walifahamiana zamani zamani, na kiufupi wameshawahi kufanya tendo la ndoa, kwa sababu hapo zamani walikuwa wakifanya hivyo. Kwa hivyo wanafahamiana vizuri sana. Kwa hivyo kwa upande wa Fasheni ni mpya kabisa, na pia ukizingatia ni kwamba ameshaoa, kitu ambacho kinazidi kumpa mawazo Nasra kwamba kama akikubali au akifanya hivi basi huenda litakalotokea kwamba utatokea ugomvi, atasababisha ugomvi. Ndio sababu ya yeye kuweza kumkubalia Rufa. Na imani kubwa kuna vitu vingi ambavyo utakwenda kuvifahamu zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unatuunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe, na huu ulikuwa ni uchambuzi mfupi kwa ajili ya kujiandaa kuweza kutazama hatua inayofuata. Asante, basi nikwambie jipange kabisa kupata episode mpya mapema kabisa katika channel ya Baba Joani kule. Hakikisha umesubscribe channel ya Baba Joani, search Baba Joani, ambapo huwa zinarushwa movie original, lakini hapa huwa tunapiga uchambuzi kwa kina na kufahamisha yale ambayo yanajiri, pia kukupa updates zaidi. Cha msingi tuunge mkono kwa kubonyeza neno subscribe. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Habari njema ni kwamba Baba Karobo anakwenda kupona. Swali langu kwako ni je, akishapona Amfukuze Mama Karobo au amwache na kumsamehe waishi pamoja? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment kwa upande wako unaonaje. Lakini pia kabla hujaondoka, nikombe chukua sekunde chache tu kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo wako kwetu. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja ni kualika tuweze kupitia uchambuzi mfupi, tuweze kutazama ni yapi yaliyojiri, pia ni kupa nafasi ya kuweza kukufahamisha ni yapi ambayo yanakwenda kutokea hivi punde hapa katika tamthilia yetu ambayo ni bora kabisa na pendwa zaidi. Basi naomba niweze kukualika, nikipenda tuweze kuzungumzia matukio kadhaa, hasa tukio ambalo limeweza kukamilika ambalo lilikuwa ni la ufuataji dawa. Ama hakika tumeweza kutazama katika episode kadhaa kuanzia episode ya 31 huko hadi hivi sasa tumeweza kuona shida iliyojitokeza hasa katika upande wa kuweza kuhakikisha dawa inapatikana ya kuweza kumponya Baba Karobo, na hatimaye hilo limefanikiwa. Lakini kizuri zaidi tumeweza kuahidiwa kwamba wale mabinti ambao walipoteza maisha ambao tuliweza kuona wanadondoka chini, basi tumeweza kuambiwa ndani ya wiki moja, kwa kuwa dawa hii imeweza kufanikiwa, basi na wao pia wanaweza kupatikana kabla ya wiki kuisha. Hivyo ni habari njema. Kitu kizuri ni kwamba Baba Karobo anakwenda kupona kwa sababu dawa imepatikana. Hivyo kinachokwenda kutokea ni Baba Karobo kupona. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba naomba uweze kunijuza swali langu, uweze kunijibu hapo chini kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo Mama Karobo ameweza kuishi na Baba Karobo, vitu vyote vibaya ambavyo amewahi kumfanyia. Je, kwa upande wako wewe unashauri vipi? Unashauri waweze kuachana, aweze kumwacha, atafute mwanamke mwingine au aweze kuishi naye, ili hali ameshaujua moyo wake? Mama Karobo ni mtu ambaye hana utu kabisa, mtu ambaye ana roho mbaya zaidi dhidi ya yule ambaye ukijaribu kutazama hali ya Baba Karobo ilikuwa inatakiwa aweze kupata faraja, lakini sasa hili linatokea. Au kwa upande wa Mama Karobo ni kipi ambacho atakwenda kukifanya kwa sasa? Na imani kubwa ni miongoni mwa watu ambao umetazama movie hii mwanzo hadi mwisho, na imani kuwa umejifunza vitu vingi. Kwa hivyo naomba uweze kuchukua muda mchache kuweza kueleza hisia zako kwa upande wako, wewe unaona vipi? Pia kuna matukio mengi sana ambayo tumeweza kutazama, hasa tukio la Misalahasa ambazo katika episode chache zilizopita tulikuwa bado hatujapata kuona kwamba ni maamuzi gani. Au ya mwisho wa Misalahasa aligundua kabisa kwamba Lemi kuna kitu kinaendelea kati ya Lemi na Kizito, lakini wakati huu Lemi naye kashtuka, kaona kama vile kule kwa Mr. Kizito hakuna lolote ambalo atafaidika, ni bora aweze kuachana naye. Ameenda kumtafuta rafiki yake aweze kumshauri walau ni kitu gani ambacho aweze kufanya, lakini rafiki yake moja kwa moja hakuweza kupepesa macho kutokana na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Aliona ni vyema aweze kumwambia moja kwa moja kwamba kwa sasa aachane naye. Je, sasa Lemi mbinu gani ambazo zitamfanya aweze kuachana na huyu ambaye ni Kizito? Kuna namna ambavyo anaweza kufanya, lakini kumbuka kwa sasa amekuwa akiendeshwa na ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini na imani kubwa kwa kuwa kupitia hili walau ameweza kushauriwa na rafiki yake, basi huenda hii ikamfanya Lemi aweze kubadilika na kuweza kubadilika kabisa. Tukumbuka rafiki yake ambaye aliweza kumshauri, tuliweza kumuona alikuwa anafahamika kama Kisuzio, ndio aliweza kumshauri. Sasa Kisuzio ameweza kumshauri na kitu alichomshauri ni kitu kizuri kwa upande wa hata wewe pia, kwa sababu maoni ya watu wengi walikuwa wanamuona kama Lemi kazingua sana kwa vitu ambavyo anavyovifanya. Na imani kubwa hata wewe unamuunga mkono Kisuzio kwa ushauri aliompa kwamba aweze kuachana naye kabisa, aweze kubadilika. Sasa katika hatua inayofuata ni kwamba kukujuza katika matukio yanayofuata ni kwamba tukio linalofuata ni la Kizibo. Sasa Kizibo naye amefikiwa. Kinachofuata ni kwamba Kizibo ataelekea Kizibo, kesi itaitwa Kizibo pamoja na Fasheni, itabidi waweze kusuluhisha mambo yaweze kukaa sawa. Lakini pia kwa upande wa Lemi ataachana na Kizito na ataeleza ukweli, mambo yatakaa freshi, watafunga ndoa, mambo yataenda vizuri. Kwa upande wa Baba Karobo, Baba Karobo atapona, mambo yatakuwa vizuri. Kwa upande wa Fasheni mambo yatakuwa vizuri na Kizibo. Lakini pia kwa upande wa Rufa watakwenda kuoa. Lakini pia mambo mengi kweli kweli yanakwenda kutokea, hii ikiwa ni ishara ya kuweza kutamatisha hii series ambayo imekuwa ikifanya vizuri zaidi hasa kwa upande wa movie hii. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unaenjoy kabisa, na tupo katika hatua za mwisho mwisho kabisa, lakini watu wengi wametokea kuifurahia. Ndio maana kwa sasa hivi ukijaribu kutazama matukio yanakuwa ni machache kwelikweli. Ama hakika movie hii ni moja kati ya movie ambayo watu wengi wamefurahia.
Na umeipenda. Lakini kama ni miongoni mwa watu pia umeweza kuifurahia na kuipenda, basi tunaomba uweze kutujuza hapo kwenye comment, pia uweze kutueleza ushauri wa sehemu yoyote ile, ushauri ambao wewe unaona ni vyema uweze kutoa ili kusudi wao wahusika ama hakika watautazama na kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinafuata au ni kitu gani kiweze kufanyika ili kusudi kuweza kuhakikisha kile kinachotolewa au kile ambacho siku zote kimekuwa kikitolewa kinaboreshwa au kuona ni namna gani ambavyo kitaweza kufanyika kwa njia nyingine kabisa ili kusudi kuweza kuleta ile burudani na ladha murua. Basi kwa muda huu ningesema asante tu kwa kuweza kunifuatilia. Cha msingi asante kwa kutazama, na huu ulikuwa ni uchambuzi kwa ufupi kuweza kujua ni kipi au matukio yapi ambayo yanazidi kushika nyayo na kukonga ile hali ambayo watu wengi wamekuwa wakifurahia sana. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Habari njema ni kwamba Baba Karobo anakwenda kupona. Swali langu kwako ni je, akishapona amfukuze Mama Karobo au amwache na kumsamehe waishi pamoja? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment kwa upande wako unaonaje. Lakini pia kabla hujaondoka, nikombe chukua sekunde chache tu kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo wako kwetu. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja ni kualika tuweze kupitia uchambuzi mfupi, tuweze kutazama ni yapi yaliyojiri, pia ni kupa nafasi ya kuweza kukufahamisha ni yapi ambayo yanakwenda kutokea hivi punde hapa katika tamthilia yetu ambayo ni bora kabisa na pendwa zaidi. Basi naomba niweze kukualika, ningependa tuweze kuzungumzia matukio kadhaa, hasa tukio ambalo limeweza kukamilika ambalo lilikuwa ni la ufuataji dawa. Ama hakika tumeweza kutazama katika episode kadhaa kuanzia episode ya 31 huko hadi hivi sasa tumeweza kuona shida iliyojitokeza hasa katika upande wa kuweza kuhakikisha dawa inapatikana ya kuweza kumponya Baba Karobo, na hatimaye hilo limefanikiwa. Lakini kizuri zaidi tumeweza kuahidiwa kwamba wale mabinti ambao walipoteza maisha ambao tuliweza kuona wanadondoka chini, basi tumeweza kuambiwa ndani ya wiki moja, kwa kuwa dawa hii imeweza kufanikiwa, basi na wao pia wanaweza kupatikana kabla ya wiki kuisha. Hivyo ni habari njema. Kitu kizuri ni kwamba Baba Karobo anakwenda kupona kwa sababu dawa imepatikana. Hivyo kinachokwenda kutokea ni Baba Karobo kupona. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba naomba uweze kunijuza swali langu, uweze kunijibu hapo chini kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo Mama Karobo ameweza kuishi na Baba Karobo, vitu vyote vibaya ambavyo amewahi kumfanyia. Je, kwa upande wako wewe unashauri vipi? Unashauri waweze kuachana, aweze kumwacha atafute mwanamke mwingine, au aweze kuishi naye, ili hali ameshaujua moyo wake? Mama Karobo ni mtu ambaye hana utu kabisa, mtu ambaye ana roho mbaya zaidi dhidi ya yule ambaye ukijaribu kutazama hali ya Baba Karobo ilikuwa inatakiwa aweze kupata faraja, lakini sasa hili linatokea. Au kwa upande wa Mama Karobo ni kipi ambacho atakwenda kukifanya kwa sasa? Na imani kubwa ni miongoni mwa watu ambao umetazama movie hii mwanzo hadi mwisho, na imani kuwa umejifunza vitu vingi. Kwa hivyo naomba uweze kuchukua muda mchache kuweza kueleza hisia zako kwa upande wako, wewe unaona vipi? Pia kuna matukio mengi sana ambayo tumeweza kutazama, hasa tukio la Misalahasa ambazo katika episode chache zilizopita tulikuwa bado hatujapata kuona kwamba ni maamuzi gani. Awamu ya mwisho wa Misalahasa aligundua kabisa kwamba Lemi kuna kitu kinaendelea kati ya Lemi na Kizito, lakini wakati huu Lemi naye kashtuka, kaona kama vile kule kwa Mr. Kizito hakuna lolote ambalo atafaidika, ni bora aweze kuachana naye. Ameenda kumtafuta rafiki yake aweze kumshauri walau ni kitu gani ambacho aweze kufanya, lakini rafiki yake moja kwa moja hakuweza kupepesa macho kutokana na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Aliona ni vyema aweze kumwambia moja kwa moja kwamba kwa sasa aachane naye. Je, sasa Lemi mbinu gani ambazo zitamfanya aweze kuachana na huyu ambaye ni Kizito? Kuna namna ambavyo anaweza kufanya, lakini kumbuka kwa sasa amekuwa akiendeshwa na ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini na imani kubwa kwa kuwa kupitia hili walau ameweza kushauriwa na rafiki yake, basi huenda hii ikamfanya Lemi aweze kubadilika na kuweza kubadilika kabisa. Tunakumbuka rafiki yake ambaye aliweza kumshauri, tuliweza kumuona alikuwa anafahamika kama Kisuzio, ndio aliweza kumshauri. Sasa Kisuzio ameweza kumshauri na kitu alichomshauri ni kitu kizuri kwa upande wa hata wewe pia, kwa sababu maoni ya watu wengi.